Sandra mke wangu.
Vipi mume wangu, mbona kimya? Njaa inaniuma, tumbo lote linavurugika.
Sasa sikia. Mimi sasa hivi nimebanwa na kazi, sawa? Namtuma rafiki yangu atakuletea chakula.
Sawa, lakini usichelewe.
Atakuja. Subiri nimcheki.
Vipi bro?
Fresh, uko wapi?
Niko mbali kidogo brother. Vipi kwani?
Nilikuwa nataka umpekee shemeji yako chakula pale.
Basi sawa, nikitoka huko nitapitia nitampelekea chakula shemeji.
Fanya hivyo ndugu yangu, mimi nimebanwa na kazi.
Aya, basi usijali brother, nitakuja nitachukua chakula nitampelekea shemeji.
Hamna noma, kuna gari naifungua hapa hivi.
Aya poa, haina noma kaka. Nitafanya hivyo.
Mke wangu, nimeona bora nikuletee chips zako mimi mwenyewe.
Sanji usifanye hivyo bwana Sanji bwana.
Mume wangu. Mume wangu nisamehe.
Kunywa maji mama.
Nisikilize kwa makini. Haya, nakuhusia uishi vyema na watu mwanangu, uishi na majirani vizuri. Akikukosea inabidi msameheane. Usichukue uamuzi wa kupigana ukampiga mkeo ukaja ukafungwa. Umenielewa Sanji?
Mama, nakuahidi. Hii ni ahadi mama. Sitothubutu kufanya chochote kile kwa mke wangu. Nakupenda mama.
Haya, nashukuru. Ishi vyema na mkeo, usiwe na hasira za karibu.
Ndiyo mama.
Nadhani umenielewa.
Nimekuelewa mama. Kunywa maji. Utapona mama.
Oh, oh. Sanji, niache nipumzike kidogo. Sawa, umesikia?
Sawa mama. Naamini utapona tu mama. Ah. Pole.